Kikao cha tatu cha wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi za umma wamekutana mkoani Arusha, kikikutanisha zaidi ya washiriki 650. Kikao hicho kimefunguliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Philip Mpango, akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hotuba yake, Daktari Mpango amezitaka taasisi za umma na sekta binafsi kuendana na kasi ya teknolojia kuwa kichocheo cha ukuaji wa uchumi wa taifa na kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Msibweteke. Hali ya dunia imebadilika sana. Miaka ile tulikuwa tunategemea mikopo na misaada, haipo. Kwa hiyo lazima tukaze mwendo, tuongeze nguvu kuimarisha ufanisi katika mashirika yetu ya umma, lakini pia wakala wa serikali wote kwa pamoja. Hapo ndio tutashinda kwa urahisi. Lazima tuhakikishe kwamba mashirika yetu kweli ni imara. Yakikutana na upepo mkali, basi yatahimili mazingira ambayo ni magumu. Shirika la reli kuzingatia ufanisi na kuhakikisha mapato ya shirika hilo hayamezwi na gharama za uendeshaji wa reli ya kati ambayo imekuwa haifanyi vizuri kwa muda mrefu sasa. Sasa ni vema nisisitize hapa kuwa maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais yanazihusu pia taasisi na mashirika mengine ya umma. Ninapenda kwa kweli kutoa tena pongezi za dhati kwanza kwa mashirika ambayo yamebainika kufanya vizuri na kwa vigezo vipana ambavyo msajili wa hazina amevieleza. Tunawapongeza kwa dhati, lakini sasa hii iwe ni kengele kwa mashirika mengine yoyote na yenyewe yashike hiyo njia ya kufanya vizuri. Nimekwisha kupongeza mafanikio makubwa ambayo tumeyaona hivi sasa baada ya reforms ambazo ofisi ya msajili wa hazina imeongoza.
Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mpango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amezitaka taasisi za umma kushirikiana kwa karibu na sekta binafsi na kuhakikisha huduma bora zinatolewa kwa wananchi.
Tunatarajia mashirika yetu ya umma yawezeshe sekta binafsi na sio kuwa washindani. Na tunaamini katika kikao chenu cha siku 3 hilo mtalidadavua vizuri. Tunatarajia mtusaidie kuwezesha sekta binafsi vizuri, kwa sababu kama ambavyo mtaona baadaye, kibebaji kikubwa cha dira ni uwekezaji utakaofanywa na sekta binafsi. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, umezungumza mara nyingi, uwekezaji huo hauwezi kufanikiwa bila mashirika ya umma kuiwezesha sekta binafsi. Hili tunatarajia lieleweke mapema, kwa sababu lisipoeleweka itatusumbua sana katika utekelezaji wa dira, na naamini katika mada ya katibu mtendaji wa Tume ya Mipango atalieleza vizuri.
Vilevile, msajili wa hazina ndugu Nehemia Mchechu amesema mkutano huo umehudhuriwa na zaidi ya washiriki 650 kutoka taasisi mbalimbali, akibainisha kuwa lengo kuu la kikao hicho ni kujadili namna bora ya kuimarisha utendaji.
Tunaamini dira ya 2050 itafanyika kwa kiwango kikubwa kupitia taasisi zetu hizi. Kama tulivyosema, tunaenda kuboresha kila mara namna gani kutathmini mchango wetu. Mchango wetu tumejikita zaidi kwenye utozaji au uchangiaji wa mfuko mkuu, lakini tunataka tuangalie kwenye GDP tunafanyaje. Kwa hiyo tunafikiri tuna nafasi au tuna changamoto ya kufanya a better quantification ya mchango wa taasisi za umma na uwekezaji wa serikali katika uchumi wetu ili tuweze kujipima vizuri licha ya kujipima kwa changamoto ya uchangiaji wa mapato yetu ndani ya serikali au katika mfuko mkuu. Lakini tunatambua mashirika haya sio yote kazi yake ni kuleta pesa. Kwa hiyo lazima tuwe na namna ya kuyatambua vizuri. Na utaratibu umekuwa unaboresheka mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo manake una wadogo ambao hawatakuja kuizidi TPA lakini wako more efficient, tulikuwa tunashindwa kuwa recognize. Lakini hiyo yote pia tutaendelea kuiboresha kuhakikisha kwamba Tunakuwa na utambuzi mzuri wa watu wanaofanya kazi zao vizuri, ili hizi zawadi na recognition ziwe ni sehemu ya kuwatia watu moyo badala ya sehemu ya kuwavunja moyo.
Tumeona mabadiliko chanya. Kwa upande wa sisi ambao ni private companies, badiliko la kwanza ni ushirikiano na taasisi za serikali. Kwa sababu tunavyokaa hapa wote sasa tunaona kwamba wote tuna nia moja ya kukuza uchumi. Kwa hiyo tunakaa, tunajadiliana, tunaangalia changamoto, tunaangalia na sehemu ambazo zina fursa kwa ajili ya kupiga hatua zaidi. Kwa matarajio yetu ni vile vile kama ilivyo hii ajenda ya mwaka huu kwamba tunaongeza ushirikiano kwa ajili ya kuongeza ushindani wa kimataifa. Kwa hiyo tutashirikiana na tunaona kwamba zile taasisi za serikali zitakuwa zinaonekana na zenyewe ni sehemu ya kufacilitate au kuwezesha private sector ziweze kuchangia katika ile dira ya Tanzania.
Kutoka mkoani Arusha, Pendo Godson, SQF TV.